Bora wa mwaka MC Big Chris. By the way, huyu ni MC ambaye amesherehesha harusi nyingi sana na event nyingi sana za wasanii ambazo maybe nyingine ameweza kuzitaja, nyingine hajazitaja. Sasa nina maswali mawili matatu kuhusu wanandoa. Kwa nini ndoa nyingi za watu maarufu zinavunjika? MC Big Chris, MC bora wa mwaka 2022 2021. How are you, my brother?
Asante poa, mambo yanaje bro?
Poa.
Shwari kabisa.
Long time hatujapiga story na wewe, unajua eh?
Ah, ni kweli. Hapa katikati mwana nilipotea majukumu ya kikazi, unaenda huku kule hivyo. That's why. Lakini nipo mjini.
Sawa bwana. Hongera kwa kazi nzuri ambayo kila kukicha unaifanya na sifa zimekuwa nyingi kwako wewe kwamba MC Big Chris kweli ni big, sio kwenye mwili tu, hata kwenye uwezo wa kusherehesha na ubunifu wake huwa ni mkubwa zaidi.
Ni kweli nashukuru Mungu. Unajua kazi zetu brother zinahitaji uwe na ubunifu, yani uendelee kusustain kwenye soko. Lazima uwe mbunifu, lazima uwe yani uwe na vitu vingi vya tofauti tofauti. Ambapo hata mtu mwingine akikuangalia akikumpea na MC wengine anaona kuna tofauti. Kwa hiyo it needs some creativity ili uweze kubaki kwenye soko. That's why. Yeah.
Kwa kama MC, kumekuwa kuna ndoa nyingi sana maybe unazisherehesha, baada ya muda fulani huwa zinavunjika, ama kuna wakati huwa hazidumu kabisa hizo ndoa. Mfano mdogo, hivi karibuni msanii kama ALIKIBA na mkeo wameingia katika sekeseke kwamba ALIKIBA anatakiwa kutoa talaka and then ALIKIBA hataki kutoa talaka kwa sababu analinda brand. Unafikiri kwa nini baadhi ya watu maarufu ambao wameingia katika ndoa wanagoma kutoa talaka? Kama MC na kama mhamasishaji, lakini pia mshauri wa mahusiano, counselor?
Anyway, mimi kuhusiana na ALIKIBA sijui, na naomba sizungumzie kuhusiana na ALIKIBA, siwezi kulisemea hilo. Labda nizungumzie tu in general kwamba ni kwa nini labda ndoa za vijana walio wengi zinavunjika. Kuna factor nyingi zinazopelekea ndoa kuvunjika kwa vijana, na lazima pia uziangalie if possible, mtu anaweza akazifanyia kazi, kwa sababu nakwambia there is two ways of learning. Kuna njia mbili za kujifunza, unaweza kujifunza kupitia makosa au kujifunza kupitia mwenzio aliyokwisha kosea. Tukiangalia kwa haraka haraka, moja ya sababu ambayo ni zinazopelekea ndoa kuvunjika, kwanza unakuta watu wengi wanandoa wengi wanaingia kwenye ndoa wakati hawajafahamiana vizuri, hawajatambuana vizuri. Kwa watu wengi unaweza kukuta kwamba mtu anaingia kwenye ndoa kwa mihemko, mtu amejuana na mtu miezi miwili mitatu minne, ndoa. Umeona? Kwa hajapata muda kumchunguza vizuri. Sababu kumbuka, mnapoingia kwenye ndoa ule ni mkataba wa kimaisha. Unapoingia kwenye ndoa, kumbuka kila mtu ametoka na tabia zake, kila mtu na makuzi yake ni tofauti. Kwa pale mnaingia, kila mtu mnaangalia weakness zenu zikoje, weakness za mwenzako zikoje, za mwenzio zikoje. Kwa hiyo lazima zile weakness za mwenzio wewe ziwe yani wewe akisha jinsi gani unaweza kumcover mwenzio. Kila mtu ana madhaifu yake. Kuna swala la kuvumiliana, kuna swala la kuchukuliana, kuna swala la kuwekana sawa. Kwa sababu kumbuka kila mtu amelelewa mazingira tofauti na mwenzie. Kwa sababu ya kwanza kwamba at least watu wanatakiwa wapate muda wa kuchunguzana kabla hawajaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo watu waache kuoana kwa sababu ya mihemko. Mtu kukutana na mtu kama dada mzuri, anaonekana muonekano mzuri, yuko presentable, anajua nikichelewa hapa jamaa zangu wanaweza kaniwahi. Anaelewa? Kwa mtu anaoa anaharakisha kwa speed akiamini kwamba mtu akichelewa mwenzio kapita naye. Kwa hiyo the best way unachotaka kufanya, pata muda, mstudy mtu hata kama umempenda kiasi gani. Pata muda kujuana, pata muda wa kuwekana sawa, pata muda wa kuchunguzana. Yaani kuna baadhi ya mambo yanatakiwa mwekane sawa mpaka unaingia kwenye ndoa hakikisha kwamba mnaingia wote mkiwa clean. La kwanza. La pili ninachoweza kusema ni sababu za ndoa nyingi kuvunjika, kutokuwa waaminifu. Kuna watu wengine wanakuwa sio waaminifu. Mtu anaingia kwenye mahusiano ya ndoa, akiingia kwenye mahusiano ya akiingia kwenye ndoa, yani before hajaingia kwenye ndoa anakuwa na tabia ambazo amezificha, ameficha makucha. Kwa akiingia kwenye ndoa mtu ndio anaonesha tabia yake, yeye ni nani, anafichua makucha yake. At the end of the day mtu unakuta amekaa na mtu huyu kipindi chote hajaonesha tabia za tofauti, lakini ameshaingia kwenye ndoa mtu yani kuna baadhi ya watu ambao akiingia kwenye ndoa wanajisahau. Kujisahau kama anajua tayari nishanioa, huyu tayari mimi nishamuoa. Kwa kuna vitu vingine zile caring ambazo alikuwa anazifanya kati ya uchumba hazifanyi tena kati wa kaingia kwenye ndoa. Majukumu yale mengine anayapuuza kwa sababu ya mtu niko naye nyumbani na mkaa naye nyumbani. Kwa kuna ile kuchukuliana poa ambayo sio nzuri. Hapo pia ni moja ya factor inayopelekea watu kuvunja ndoa. Mtu anaona mbona zamani alikuwa anijali, mbona sasa hivi yani zamani alikuwa ananijali, sasa hivi anijali, she don't care about me. Mtu anakuta ana experience tabia mpya ambayo hajaizoea na kuitegemea kutoka kwa mwenzi wake. Hiyo inawezekana kuwa ni sababu namba mbili. Sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea wanandoa ndoa kuvunjika ni wale watu ambao mtu aliolewa au alimuoa fulani kwa sababu ya kipato. Wale walioana kumuoa mzimu, yani kumuoa kuolewa na mtu mwenye kipato, kipato kinapokwenda kinakata, kinashuka, kikishuka automatically unakuta mtu mwingine sasa hapo ndio unakuta mwingine anashindwa kuvumilia ile hali. Kuna usemi anasema kwamba pata pesa tujue tabia yako halisi. Na siku hizi kitu kingine wanachokisema kwamba ukiachana kwamba ukipata pesa tujue tabia yako halisi.
Kwamba inawezekana wakati kwenye mahusiano ya uchumba ulikuwa una pesa ya kawaida. Unaelewa? Umeingia kwenye ndoa. Oh, no, sorry. Yani inawezekana kipindi cha uchumba ulikuwa na pesa yako ya kutosha. Lakini umeingia kwenye ndoa pesa imekasa. Kama pesa imekata na mtu alikupendea pesa, automatically kama mtu sio mwaminifu, kama sio mvumilivu, hajui maana ya ndoa, automatically ndoa hiyo itashake, inaweza kapelekea kuvunjika. Na kitu kingine ambacho mimi naweza nikakisema kwa experience yangu, kuna usemi mmoja unasema mwanaume anapozidi kupata pesa ndivyo anavyofikiria jinsi gani ya kuweza kukea familia yake. Lakini mwanamke anapokuwa empowered akipata pesa, yani mwanamke anapozidi kupata pesa, walio wengi sasa ndivyo anavyofikiria jinsi gani ya kutaka kuwa huru, kutotaka kuwa under control ya mume. Lakini unaweza kusema ni wachache wa namna hii, lakini walio wengi wanaojitambua, wanaojua maana ya ndoa, hata akipata pesa kiasi gani bado atamheshimu ni mume wangu, ataendelea kujali kwamba ni mume wangu, na ataendelea kufuata na misingi ya ndoa, na ndoa inaweza kusustain pasipo kuvunjika.
Maybe hautaki kumzungumzia mtu, maybe umesema issue za kina ALIKIBA ni za kwao wenyewe, lakini tugusie hapa hapa umbali. Maybe ALIKIBA yuko Tanzania, mke wake yupo Kenya. Huoni kama umbali unapelekea watu wengi kuvunja mahusiano? Kwa sababu hapa katikati kunakuwa kuna maneno mengi sana. Mume wako yuko Tanzania, lazima atakuwa na mwanamke mwingine huko mbali, kuna haja ambazo humtimizii kama mwanaume, na wewe pia mwanamke wako yuko mbali na nini. Huoni pia distance inachangia watu kutengana pia na kupelekea mambo kama hayo ku break up?
Yes, hizi mimi nilizozitaja ni baadhi ya sababu. Sababu ziko nyingi sana. Lakini unayosema pia ya umbali ni kitu ambacho kina msingi sana. Ni kitu ambacho sio, ni sababu moja ya msingi na sababu nzito pia. Kuna usema nasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Kama fimbo ya mbali haiui nyoka, ina maana mnavyokuwa, kumbuka katika mahusiano kwaruzana, kuna kugombana. Inapotokea mmekwaruzana, ndio uko mbali, ni rahisi wewe kumfikiria vibaya. Ni rahisi wewe kumfikiria tofauti. Sasa kama unamfikiria tofauti na ukaja ukapewa maneno mengine ambayo hayana ukweli yanayohusiana na kumtuhumu mwenzi wako, automatically unajikuta sasa wewe unaunganisha dot. Yale mawazo yako ulikuwa unafikiria ambayo ulikuwa umeumba kichwani na kile ulichokiambiwa, unakuta moja kwa moja unahukumu, unakuja na conclusion hata kama sio sahihi. Kama unaweza kwenda ukaambia mwanaume wako ana mwanamke mwingine, lakini kwa sababu ile picha ilikuwa ishaiumba kichwani kwamba fulani atakuwa ana mwanamke mwingine kwa sababu ya maugomvi yetu yanayotokea mara kwa mara, kwa sababu namuona mwanaume wangu amechange. Kwa kuja kupewa yale maneno na ile picha ambayo umeumba kichwani kwamba fulani atakuwa mwanamke, kwa automatically unajikuta unaamini, automatically unajikuta unaingia kwenye mitafaruku ambayo sio. Kwa umbali ni moja ya sababu kubwa sana pia ambayo inaweza kupelekea ndoa kuvunjika. Kwa hiyo tunashauri if possible wale wanandoa ambao wanaishi mbali. Sometimes unakuta ndio kwenye sababu za kiutafutaji, mwingine yuko huku, mwingine yuko huku kwenye kutafuta. Lakini mkiwa pamoja inawezekana ikawa ni sababu pia ya kusema msipate shida au mkaepuka moja ya sababu inaweza kupelekea kuvunjika kwa ndoa.
Mtu ameolewa na mwanaume wake au na mkewe, lakini moyoni bado haja move on kutoka kwa ex wake, still bado anampenda ex wake. Ni mambo tu ambayo alifanya wagombane na kuchukulia hasira kuolewa na mtu mwingine. Pia hii inakuwa ni sababu kubwa mahusiano kuto kudumu, kwa sababu ameolewa na mwanaume mwingine kwa hasira, ameoa mwanamke mwingine kwa hasira, lakini moyo wake upo nyuma kwa ex wake. Ni muda tu uliowatenganisha. Hii pia huwaga ni sababu ya watu kugombana.
Hiyo nao ni sababu. Wanasema pia siku zote wanakushauri usichukue maamuzi yoyote unapokuwa na wala usiahidi chochote unapokuwa na furaha sana, kwa sababu utajikuta umeahidi kitu ambacho huna uwezo nacho. Ukichukua maamuzi wakati una hasira, utajikuta kwamba umefanya maamuzi ambayo sio sahihi, na baadaye ukajutia kwamba hivi haya nimeamua mimi ndio nilifanya hivi. Kwa hiyo inapotokea wapenzi wamegombana, wamepata mtafaruku, no need to rush. Kuna mwingine sasa anachukua kipindi hicho kama kumuumiza mwenzie, anasema sasa ngoja nitafute mwanaume kumkomesha. Anajikuta ameingia pasipo kumjua vizuri, pasipo kumfahamu vizuri. Kwa hiyo anajikuta amefanya vile kwa lengo la kutaka kumkomesha huyu. Na kule alipoenda nikuta mapenzi amepenzi, amekolea, amekolea, wameingia kwenye ndoa, lakini automatically huyu mwanamke alikuwa haja move on kuachana rasmi na yule mwanamume wake. Unakuta bado kwa sababu alikuwa anampenda, lakini hasira, unajua shetani naye ana tabia kutia mkono hapo kwenye hasira, anawapa kiburi cha kuvimba, hamna anayekubali kushuka. Kwa hiyo pale unachukua maamuzi ya binafsi ya hasira, una move on, unaenda na mwanaume mwingine, lakini unaingia kuolewa mpaka nafikia sasa unafunga ndoa, lakini bado mapenzi yako yako kwa mwanaume wa nyuma. Automatically wewe utashare kitu kwenye ndoa yako. Sasa mwisho wa siku milima ikutane. Siku umekutana na yule mwenzio, is in good mood, in good mood, ushamsamea, mmesameana, ni rahisi unaweza kujikuta umeingia kwenye kucheat na kwenda nje ya yani ukajikuta umeenda kutengeneza mahusiano tena ambayo hayapo kwa mwanaume wako awali ambao tayari ushaolewa umeshakuwa mke wa mtu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni moja ya reason ambayo what you need to do, unachotakiwa kufanya, jaribu kumtambua mwenzi wako, usichukue maamuzi yote unapokuwa una hasira, kwani ni hatari. Wanasema hasira ni hasara.
Mimi nilipenda post ya Diamond jana. Alipewa zawadi na Zuchu. Amini Zuu. Ni mwanamke ambaye hajazaa naye, lakini ameonyesha upendo sana. Inawezekana mwanamke asikuzalie lakini akawa na upendo mkubwa sana juu yako, kwamba mtoto sio kigezo cha kuwa katika mahusiano na mtu, kwa sababu kuna ndoa zimevunjika kwa sababu mwanamke hajazaa tu katika ndoa, lakini si kama mpendi mwanaume wake, anampenda, ila pengine mtoto hajabarikiwa. Pengine kuna somo la watu kuwapenda wapenzi wao na kupanga kwamba yaani kwamba kuhesabia kwamba mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hatupangi sisi wenyewe.
Hiyo ni kweli kama unasema mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, kwa sababu inawezekana nyinyi mkapambana nyinyi kama hivi pasipokuwa na Mungu bado ni kazi bure. Na pia wanasema hata vile vile mume au mke hupatikana kwa Mungu. Ukisema uchukue maamuzi yako binafsi utapambana, lakini kama Mungu hajabariki, hajabless hiyo uhusiano wenu kuwa mke na mume, automatically end of the day hamwezi kusustain, hamwezi kubaki, hamwezi kudumu kwenye ndoa yenu. Unaelewa? Lakini pia inawezekana kwamba haina maana kwamba mtu ambaye hajamzalia fulani basi hana mapenzi naye. Hapana. Watu wanapendana hivi, unakuta mtu anakutana, kila mtu anakutana fresh. Mmoja ana mtoto, mwanaume ana mtoto, mwanamke ana mtoto. Mkaanza mahusiano na mkasonga. I don't mean kwamba hata mnapokuwa mmegombana na wewe mwenzi wako kwa sababu hajakuzalia kwamba bado mapenzi yanakufa automatically. Hapana, still bado mtu anawezekana akakupenda hata kama hajakuzalia. Kwa hiyo tuweze kusema eti kwamba kumzalia mtu ndio kigezo cha kumpenda mtu, hapana. Mapenzi yanawezekana yakawepo hivyo na hata kama, kwa sababu kumbuka hata kuzaliana kwenye huko mnavotokea, sorry, mnavyotokea kuja kubahatika kupata mtoto ni mwanzo wa kwamba nyinyi lazima mmekutana, mmetengeneza mapenzi yenu, mmetengeneza mahusiano yenu, ndipo mtoto anafuata. Haianzi mtoto akafuata mahusiano, hapana.
Okay?
Yes.
Sawa. Niambie kuhusu wivu katika mapenzi. Unafikiri wivu unavunja mahusiano ya kweli?
Bro, wanasema katika mapenzi wivu na nafasi yake. Ila wanasema too much of everything is harmful. Wivu ukizidi sana ni shida. Wivu usipokuwepo kabisa ni shida. Wivu unatakiwa uwepo in average way. Usipokuwepo kabisa, huyu jamaa hanipendi, namfanyia kituko hiki na hiki, labda ataumia fulani, ataumia. Kwa hiyo yule anayefanya kituko nilikuta yeye ndio anaumia zaidi kuliko yule anayefanyia kituko. Wivu ukizidi sana nao ni kero. Fika stage umekaa, huyu nani? Mbona anakuangalia? Chukua mfano kama being artist au kwa watu ambao ni sawa. Tukiachana watu maarufu pia, ukuta mtu mwingine ametoka amekwenda na mwenzi wake sehemu, ametoka amekwenda out. Lakini tayari automatically inapofika wivu unaopitiliza. Mtu anakaa, mfano mimi kuna jamaa mmoja amekaa sema ameagiza chakula kwa na mke wake. Katoka na akasema bwana huyu anaanza kutoka na mke wake na kwa ngumu. Kwa nini? Mke wake wivu umezidi. Anatoka na mke wake anaagiza chakula, chakula anakula, binti amekuja mwandikia bili, ile bili amekaa akata na yule binti amejisahau ameweka mkono kiunoni. Katoka kaambia kwanza akampiga mkono binti, usimshikie nini, mbona unashika mkono kiunoni unapofanyia kwa wateja, unapohudumia wateja unatakiwa kushika mkono kiunoni. Akamwambia dada akamwambia nimechoka, samahani. Ah, okay. Sasa jamaa baada ya kutoka pale mmoja, wewe mbona yule dada amekushikia kiuno, ameweka mkono kiunoni, amekushika kiunoni. Unamfahamu? Yule ni nani? Mbona ameweka mkono kiunoni? Kulikoni? Sasa unauliza maswali mengine ambayo unasikia. Mimi simfahamu. Nimeenda pale, mtu akamwambia nimeenda pale kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi sielewi. Na pale mpaka ukamuoja akakwambia kwamba mimi nimeshika mkono kiunoni, nilikuwa nimechoka, samahani. Kwa hiyo unakuta kuna vimaswali vingine, unakuta wanawake nao kuna baadhi ya wanawake wanapelekea hata wanaume wengine wasitoke au na wake zao. Sababu ukuta mwanamke ana wivu uliopitiliza. Simu ikiita usiku, simu nani huyo? Anapiga, yani anataka kujua kila kitu. Anataka kujua simu ya nani. Kuna magrupu, kwa mtu anakuwa na magrupu yao ya kazini. Simu ya mtu huwezi jua kazini watu wana utani gani. Mwingine anataka kushika simu ajue password, ambao ni riski pia. Kwa wivu ukizidi brother ni shida. Usipokuwepo kabisa ni shida. Basi uwepo in average way. Kama unakuwepo wa kawaida tu ambao unaweza ukawa sio kero kwa mwenzio. That's what I can say.
Niambie kuhusu wazazi. Naamini sometimes unafunganisha ndoa mtoto ambaye wazazi wake wametengana, baba na mama wako mbali, hawana mahusiano mazuri. Wakati wa zawadi, kila mzazi anataka kujionyesha kwamba mimi ni mwambafai, MC yupo katikati. Huwa inakajakaje hii? Yaani kuna ile namna tunaona mission impossible tu, hii itakuwa ni ngumu tu hii mission.
Ah, unajua nasema hata wazazi wanapokuwa wameseparate, tukumbuke mwisho wa siku mtoto kama mna mtoto, end of the day ndio atakao waunganishe. Kwa hiyo kwenye sherehe tunakutana mara nyingi, unakuta wazazi labda wameseparate, baba na mama walishatengana, lakini kwenye sherehe lazima wawepo ukumbini. Lazima wakutane. Kwa hiyo no matter what, katika hali yoyote lazima mtakutana ukumbini, na bado kuna baadhi ya majukumu yanayohusu kama wazazi lazima muyafanye bila kujali kwamba mmetengana kiasi gani. Unaelewa? Lakini mimi pia kitu kingine chokifanya, yani tukiachana kwamba wazazi wanakuta yani kutaka kujua kabla sijaingia ukumbini, mimi binafsi huwa nachukua historia ya familia. Siku mbili kabla lazima nikae na maharusi niongee nao.
Kujua baba kabila gani, mama kabila gani, bwana na staili zangu kama tano sita, kuna hii, kuna hii, kuna hii, tutumie staili gani hii, bibi harusi na mchango gani au maharusi na mchango gani, na maoni gani, sisi sherehe tunataka iwe hivi. Kwa hiyo tunakuta tunaondoka pale na lengo letu hili moja. Lakini pia mimi binafsi huwa lazima nikae, ninavyokaa siku mbili kabla kuongea na maharusi, inanisaidia pia kujua picha halisi ya familia, historical background ya familia yote inakuwa naifahamu. Labda mfano unaingia unaongea na maharusi, anakuambia bwana, baba na mama mimi walitengana. Baba yuko huku, mama yuko huku. Baba anakuja na mke, anaoa mke mwingine. Mama hajaolewa. Kwa hiyo baba atakuja na mke mdogo. Kwa hiyo unajikuta hata MC unaingia pale ukumbini unajua kwamba nini kinachoendelea. Kwamba hata unapoongoza shughuli yako unaongoza katika eneo hii kwamba unahakikisha huwezi kumkwaza mtu yoyote. Huwezi kuwakwaza wazazi pande zote mbili kwa sababu tayari unakuwa umeshaijua ile picha. Laitu kama huijui kusema uende tu ukumbini from nowhere, utajikuta unavurunda kazi ya watu. Kwa mimi binafsi lazima nikae na maharusi niongee nao siku mbili kabla. Kwa hiyo naingia ukumbini pia nakuwa nafahamu kila kitu, historia ya familia yote naijua. Vile vile maharusi wanakuwa nafahamu tunaenda kufanya nini, sherehe yetu tunaiongozaje, wazazi kabila gani, baba kabila gani, mama kabila gani, wakwe kabila gani. Lakini kikubwa zaidi, hii tunaita kama psychotherapy, yani kama tiba kwa njia ya kisaikolojia. Kumbuka kabla ya sherehe kuna ile wedding fever, kuna ile send off fever, kale kahoma, mtu ana hofu, Mungu wangu, nikiingia ukumbini itakuwaje? Kahofu kale kanakuwa automatic. Sasa kitendo cha mimi kukaa na maharusi kuongea nao ni kama vile tunaambia jamani, kesho tuna mtihani, ule mtihani tunauiba tunaufanya leo. Tukifanya leo automatic utaingia kwenye pepa, majibu yote unajua. Unaingia kwenye mtihani umerelax bila kupanic. Kwa hiyo inanisaidia mimi sana pia kutengeneza chemistry na maharusi wangu. Kwa hiyo tunaingia ukumbini tayari tushatengeneza urafiki. Tunaingia ukumbini pale tayari tushafahamiana, tushajua kila kitu nini ninachoweza kufanya. Na mimi pia huwa natenda baada ya hapo huwa bado nakuwa na bond kucommunicate na wale maharusi wangu wote ambao nimekwisha wafanyia sherehe zao. Yes.
Nataka unipe intro kwa ufupi, maybe ndo upo kwenye harusi ya ALIKIBA, ndio unatufungulia harusi ile. Hebu tupe ile intro kwa ufupi. Kama mchambuzi wa mpira Baraka Mpenja utasikia asalamu alaikum Dar es Salaam, asalamu alaikum Tanzania. Hii ni dabi ya Dar es Salaam ile. Nataka utupe intro kama ndo unafungua maybe harusi ya ALIKIBA au Diamond. Yaani ile ka intro fulani hivi watu waone, kwa sababu kuna wengine wanakuona kwa mara ya kwanza, wako mikoani, hawana Instagram, wao na YouTube tu. Ka intro tu unapofunguaga shughuli.
Sasa hiyo nikwambie kitu moja brother, hapa nikwambie, unajua kwenye hii game yetu hii ni kama vita. Unaelewa? Eh? Kama vita maana kwamba hapa nikisema niongee nitakuwa natoa siri ya jeshi. Kumbuka ma MC tuko level tofauti tofauti, kuna grade A plus mpaka F. Kuna MC kuanzia milioni ngapi huko mpaka MC wa 20,000 upo. Kwa tumetofautiana hizo levels. Kwa pamoja na uongozaji sherehe, kufungua sherehe mwanzo mpaka mwisho ni tofauti. Kwa hiyo nikisema niongee hapa tayari hapa.
Yaani kufungua tu ile. Mabibi na mabwana, karibuni katika hafla ya leo.
Bro, ngoja nikwambie, kufungua kila mtu anaweza, lakini kuna mimi kuna unique style yangu ambayo naitumia ambayo nisingependa niseme ilibaki kama sio ya yangu ya jeshi. Ndio maana tukiangalia video zangu zote hutaona sema naanza initiate naanza nene si wazi. Kwa sababu kila mtu ana silaha zake. Kwa hiyo nikisema niongee hapa bro, nakuwa nimeuza silaha za vita. Yaani.